Nilikuwa naomba mwongozo wako. Mheshimiwa Spika, tunajua sasa hivi zoezi la uandikishaji au uboreshaji wa daftari la wapiga kura aidha maeneo mengine yanaendelea au maandalizi yanaendelea. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, kwa jimbo la Bunda mjini ni tofauti. Tayari vituo vya uandikishaji kwenye kata 13 zimetoka, lakini kata ya Nyatwali vituo vyake 7 vimeondolewa. Wale wananchi hawajui hatima yao ya msingi ya haki yao ya kikatiba ya kupiga kura, wananchi zaidi ya 7,000. Mheshimiwa Spika, tarehe 25 walikaa kikao cha wadau wa uchaguzi pamoja na mwandikishaji mkuu wa jimbo, alichowaambia kwamba hawa watu wanatakiwa kuhamishwa, lakini mpaka sasa hivi hatima ya fidia yao hawajui, hawajui serikali watawapeleka wapi, na hayo yote yamesababishwa na serikali ya wenyewe. Sasa wanataka kuwapoka haki yao ya kikatiba ya kupiga kura. Mheshimiwa Naibu Spika, hata kama wanahamishwa itatolewa, Mheshimiwa Spika, itatolewa notice zaidi ya miezi 3, lakini hao watu pia hawajalipwa, na hata hiyo miezi 3 pia ikija, hata ile haki ya msingi ya kupiga kura kwenye serikali ya mitaa hawataweza kufanya, lakini vile vile hawatahakiki vitambulisho vyao, hawajui wanaenda wapi. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako. Hili jambo ni serious. Hatuhitaji wananchi wa Mara nao wagome kama Ngorongoro ili ndio muwape haki yao. Nilikuwa naomba kiti chako
Haya, asante sana.
naomba mwongozo wako. Kwanza ni haki yao au watu kukosa haki yao ya kikatiba kwa ajili ya maandalizi ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura kwa kuondolewa vituo vyao kwenye kata nzima. Pili, niombe kiti chako kiielekeze serikali itoe majibu ya kina ya haki za msingi ya wananchi wa Nyatwali kwenye jambo hili. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Esther Bulaya. Hakuwa amesema kanuni, lakini aliposema mwongozo wa spika, maana yake anasimama chini ya kanuni ya 76 inayomruhusu mbunge kusimama na kuomba mwongozo juu ya jambo ambalo linakuwa limetokea hapa bungeni. Sasa hii kanuni ya 76 inatoa nafasi hiyo kwa sababu spika hana uwezo wa kutoa mwongozo kwenye kila jambo, ila anao uwezo wa kutoa mwongozo kwa mambo yanayotokea hapa bungeni. Ndio muktadha wa hii kanuni ya 76. Hata hivyo, jambo alilolieleza Mheshimiwa Esther Bulaya linahusu haki ya wananchi kushiriki katika uchaguzi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo serikali iko hapa ndani na wamelisikia, walifuatilie. Kama wale wananchi watakuwa wameondoka kabla, basi waruhusiwe kule wanakopelekwa ndo wajiandikishe huko ili waweze kushiriki katika hii haki yao. Kama watakuwa hawajaondoka kabla ya uchaguzi, maana yake washiriki kwenye kuchagua viongozi watakaowaongoza katika kipindi hiki. Kwa hiyo serikali imesikia Mheshimiwa Esther Bulaya, lakini kwenye hilo kwa mujibu wa kanuni zetu mimi siwezi kutoa mwongozo wowote.